Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Msongamano wa daladala, bajaji na bodaboda katika stendi moja umeibua wasiwasi wa kuhatarisha usalama wa watumiaji wa stendi ya Malamba Mawili iliyopo katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Wadau wanaotumia stendi hiyo hapo kabla hawakujua kama ingefikia katika hatua hiyo, ambapo wakizungumza na EATV wamesema kwamba walikubaliana wenyewe na kutengeana maeneo ya kufanyia biashara, lakini kadri siku zinavyokwenda hali inazidi kuwa mbaya.
Sehemu yoyote changamoto haikosekani, hata nyumbani wapi, yani changamoto ndo zinazotufanya. Kuna wakati tu kazi inakuwa ngumu, tunarudi kuwa kama vile kwenye mizozo kidogo, unaona kama bajaji tena wanatukaba kama hivi, lakini sasa ni changamoto za kawaida katika matafuto.
Pia stendi bado haina michoro. Kwa hiyo tunabaki tu vululu vululu, yani kwamba kila mtu anabaki anapoona yeye anapaki. Gari tunaingiliana magari, bodaboda na bajaji. Yaani imekuwa ndogo kwa kifupi.
Kikubwa kwamba ni nafasi ni ndogo, stendi inaonekana ni ndogo, alafu vyombo vya usafirishaji vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo ukiangalia mchanganyiko uliokuwepo ndani, nafasi inakuwa ndogo, kwamba wakati mnahitaji labda kupita kuingia ndani stendi, kuna bajaji anashusha, inakulazimu na wewe usimame ushushe, maana kwamba ushafungua mlango hauwezi kusogea mbele.
Tuendelee na Kurasa. Uwepo wa dhana ya mahusiano mabovu baina ya wafanyabiashara na TRA katika maeneo kadha hapa nchini imekuwa tofauti katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo wafanyabiashara wa wilaya hiyo wamekuwa na ushirikiano mkubwa na TRA na kusababisha ulipaji wa kodi kupanda kwa kiasi kikubwa kwenye wilaya hiyo. TRA katika wilaya ya Mbinga wamevuka malengo ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.7 mpaka bilioni 2.9 kutokana na ushirikiano uliopo.
Kwa hivi kwa ushirikiano huo imetupa sisi faraja. Yaani mwanambinga, mfanyabiashara wa Mbinga saizi anaona fahari kulipa kodi, anaona fahari kwenda kuuliza chochote TRA.
Miaka ya nyuma kwa kweli TRA tulikuwa tunawaogopa kweli kweli yani. Yaani TRA ilikuwa yani kama vile sijui ni kitu gani. Kwanza ukiona gari la TRA limesimama kama hapo hivyo ni shida. Unaweza ukafunga duka ukakimbia. Kwa kweli, tofauti na saizi.
Kikubwa zaidi tumejikita kwenye elimu. Tumejaribu kuwapa elimu kwa kuwaita kwa pamoja. Tunawaita wote walipa kodi kwa makundi yao, tunawapa elimu za kodi na umuhimu wa kulipa kodi. Lakini wanapokuja kukadiriwa pia tunampa elimu mtu mmoja mmoja katika masuala mbalimbali ya kikodi kwa kadri ya sekta yake alivyo. Kingine, kuna wateja wengine wana madeni ya miaka ya nyuma mingi tu. Tunawaita, tunakaa nao, tunaangalia uwezo wao kulipa, tunakaa, tunaweka mikataba, wana sign, wanakuwa wanalipa kwa kadri ya mikataba tuliyowekeana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Kwembe katika wilaya ya Ubungo bado wanalia na uongozi wa jimbo la Kibamba kuijenga barabara ya Malamba Mawili kuelekea eneo la King'azi. Wakiongea na EATV, wakazi hao wamesema barabara hiyo ni kero kubwa kwao, haswa katika kipindi cha mvua inapokuwa na utelezi unaosababisha watembea kwa miguu, magari na vyombo vingine vya moto kupita kwa taabu, hadi kusababisha wakati mwingine wanafunzi kushindwa kwenda au kurudi shule.
Kuna kipindi nafika unaamka asubuhi mvua imenyesha, hata kazini hauendi. Kwa hiyo njia yenyewe hata kwa miguu tu haupiti. Lakini kwa muktadha huu basi tunaiomba serikali, kwa sababu sisi actually tunasikia tu kwamba kuna bajaji zinapita, kuna bajaji zinapita kwa njia hii, lakini hata siku moja, mimi na miaka 7 sasa hivi huku sijaona barabara hii ikifuatiliwa.
Ya hii barabara kiukweli inakuwa na maeneo mengine yanatereza sana, mengine yanakuwa na zile rasta, na kuna maeneo yenye miinuko yale yanakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli tunaiomba serikali iweze kufanya jambo kwenye hii barabara, kwa sababu huku kuna wakazi wengi sana, kuna shule huku.
Nimenunua kiwanja eneo inaitwa King'azi, lakini baada ya kununua kiwanja changu, lakini nimeshindwa kufika hata na gari yangu binafsi kwa sababu hali niliyoikuta sio nzuri. Na maana kama kulikuwa kuna mgonjwa emergency wa haraka haraka, kupata huduma ya usafiri inakuwa ni shida sana mzee.
Barabara yetu hii tarehe 1 mwezi wa 4 mkandarasi alitakiwa aijenge katika kiwango cha lami katika mradi wa DMDP, lakini kutokana na changamoto za fidia kwa eneo hili, kwa hiyo DMDP phase 2 ndo barabara hii itajengwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa TV.
Kurasa.